Endu Mrais, nilikuwa nimekuambia mahali ingine, today you made my day. Na leo nasema tu two term kwako na behalf of watu wa Vihiga. Hiyo tu, sina mambo ingine, nasema two term.
Niko hapa na kijana wa hapa Bwana
Basi. Haya, imetosha. Tutam. Haya, haya. Haya, tutulie. Rais, sisi yetu ni kukukaribisha hapa Vihiga, na vile unaona wananchi wamefurahi, wamefurahi kwa sababu wamekuona zaidi ya mara 5 ukiingia katika kaunti yetu hii, na kila safari umekuja umetuachia maendeleo. Hii soko ambayo umecommission leo, sisi tunaomba iishe. Wale walibomolewa vibanda zao pale wapewe nafasi ya kwanza ya vibanda ambazo zitakuwa pale. Vile vile wale walibomolewa vibanda zao, wale walibomolewa vibanda zao, zingine zilibomolewa usiku na hawakupewa compensation yoyote. Rais, mimi nakuomba kama utapata kitu kidogo uwaachie waendelee na biashara yao. Asanteni na Mungu awabariki.
Mbale ni fire, si fire. Vijana fire. Mbale power. Ruto two term. Nani kama Ruto? Mnasema Ruto two term. Mmekubali? Rais wetu, unaona vile watu wa Mbale wanakupenda. Watu wa Mbale wanakupenda na wanasema urudi tena tena. Ruto power. Adagala power. Mudavadi power. Wetangula power. Nani kama Ruto?
Niko na ndugu yangu Bwana Gimose, mbunge wetu wa Hamisi. Na huyu Bwana Gimose ameniambia kuna barabara ya Chandruka Hamisi. Mheshimiwa, hiyo Chandruka Hamisi nitaipangia na nitakueleza.
Asante sana Mheshimiwa Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi nitaendelea kukuomba, nitakuomba na nitakuomba. Hata kama umetupatia hii kidogo umetupatia, tunakuomba, tutazidi kuomba. Mimi nasema two term. Two term. Two term. Mungu akubariki, akuongeze wajukuu.
Niko na Mheshimiwa Mungu, mbunge wetu wa Luanda, aseme jambo.
Haya, harambee! Basi Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya furaha kabisa sisi kama wenyeji wa Vihiga kwa sababu umetutembelea. Mheshimiwa Rais, sisi tunasema ni asante kwa sababu leo hii kumekuwa na historia mambo ya stadium ambayo umetufanyia siku ya leo. It is a historic event, Mheshimiwa Rais. Jambo moja tu peke yake, tangu ukoloni hii SGR imekuwa ikipita Luanda kwenda kule Malava, reli ambayo ilianzwa na koloni. Leo hii Mheshimiwa Rais, hiyo SGR wameanza, lakini station ambayo ilikuwa Luanda wamepeleka sehemu nyingine. Tungeomba kwamba uchukue nafasi yako uone kwamba ile SGR ambayo imepelekwa station ya SGR irudi Luanda, maanake tuko na shamba ya kufanyia ile kazi. Others, mimi niko kule Luanda, naona market yangu inaendelea, najua kwamba itaendelea. Asanteni sana, mbarikiwe. Thank you.
Abandu inywe mulembe, abandu babiga mulembe, mulembe bana befwe. Your Excellency sir, you are welcome to Vihiga. Hapa ni kwetu, ni nyumbani, na hii soko sisi tunakuomba kitu moja, Your Excellency. Kuna wazee wetu walikuwa na maduka katika hii soko, walitolewa.
Tunaomba wapewe compensation. Alafu tunaomba wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika hili soko waweze kupewa uwezo na mahali pengine pa kufanyia biashara yao wakingojea hiyo soko ishe. Na hiyo soko ikiisha, Your Excellency, tunaomba hawa wapewe priority ya kukuwa wa kwanza katika hili soko. And Your Excellency sir, Your Excellency sir, let me take you back a little bit. Pale tumeanzisha stadium pale, ndugu zangu munisikize tafadhali. Pale tumeanzisha stadium, kuna timu zetu zilikuwa zinacheza pale. Tunaombea hawa watoto wetu uweze kuwapatia empowerment kidogo, wale vijana wetu pale. Vijana oye!
Hatutaki sympathy. Vihiga mlembe, Basakhulu banje mlembe. Your Excellency, Your Excellency, mimi ni mke wenu na kwa niaba yenu niseme asante sana kwa vyote ambavyo rais ametufanyia, lakini juu ya hiyo tunasubiri zingine. Halafu tunasema Vihiga ni wamama ni vijana je?
Haya, niko na mtu anaitwa Indimuli.
Vihiga hoye! Vihiga hoye! Abarogori mulembe! Mwakuyanza korora umwami Ruto. Wangapi wanasema two term, two term, two term? Sawa. Mtukufu Rais, kwa niaba ya watu wetu wa Vihiga, mimi ningependa kukukaribisha, na ni vile ulinieleza tuchape kazi hapa Vihiga. Mimi nataka kukuhakikishia tutakimbia hii Vihiga mpaka kila mtu aingie chama na tuweke two term. Mwisho, mtukufu Rais, kama mwenyekiti wa zile timu zinachezea pale Kidundu, kuna timu ya Vihiga United, kuna Vihiga Queens, kuna Vihiga Bullets, kuna timu ingine kule Luanda Villa na Bunyore Starlets wana shida. Ukiweza nitafutia tu basi mbili, moja ikae pale Vihiga na Vihiga United iende, ingine iende kule Luanda na Luanda Villa, wasaidiane na timu za huko. Sisi tutakuwa sawa kama wanaoichezo. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Na si mnajua tunaelekea wapi 2027? Gavana ni mmoja, Indimuli Kahi. Asante sana.
Amewapanga, mutampanga. Hey, ake nyinyi, kumbe nilikuwa bado nangojea maneno, kumbe nyinyi mshaamua maneno. Muliamua lini na muko niambia? Basi kwa sababu hiyo, wewe bwana Indimuli, sasa wewe unataka kunisumbua, basi mbili mimi nitatoa wapi? Wacha nikupatie basi moja kwanza, si ndio? Nitakutafutia basi moja, lakini si amesema iko timu tano? Si amesema iko timu tano? Sijui Queens, sijui Vihiga United na Vihiga Sportive na Luanda Villa na Bunyore Stars. Sasa nitakupatia 500,000 kwa kila timu, 2.5 million. Patie hiyo timu, kila timu 500, 500, 500. Tuendelee namna hiyo. Waumulile, tumeelewana? Tumeelewana? Sasa gavana ameniambia ile maneno Sloya alisema, si ndio? Kuna watu ilibidi Waondoke pale ndio tuweze kujenga soko, si namna hiyo? Hawa watu waliondoka pale kwa sababu gavana ameniambia ya kwamba alikuwa amesema atawapanga, lakini imekuwa ngumu. Sasa ameniuliza mimi niwapange. Kwa hivyo hiyo watu walitoka hapo, nitapatia huyu gavana na Sloya milioni 3 wapatiwe kitu kidogo. Tunaelewana? Lakini vile vile wale walihamishwa kutoka pale ndani ndio watakuwa wa kwanza kupata vibanda pale ndani wakati tutakuwa tumemaliza hiyo soko, ndio watatangulia sokoni. Vihiga hoye! Mbale hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Mbale mnasemaje? Ati Mbale mnasemaje? Ati Mbale mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam. Asanteni sana. Orio muno, Nyasaye amulinde. Mungu awabariki jameni, nawapenda sana. Thank you very much.